Bwana, leo tumekuja kumtembelea GARA B ofisini kwake. Mzee niaje?
Fresh unakuwaje bro?
Kama kawa.
Eh, sana unasemaje?
Naona mambo mazuri.
Karibu sana.
Ofisi imesimama mzee.
Ah,
Mara ya mwisho tulikuwa Sinza pale.
Kitambo.
Tuna muda gani hapa?
Hapa sasa hivi miaka 3 almost.
Okay.
Eh, mitatu tuko hapa sasa hivi.
Umejificha sana mzee wangu.
Eh, hapa si mjini kabisa, Mlimani City hapa.
Ofisi kali sana. Au sio?
Mm.
Nimeingia nimeona kuna hii kuna nguo hapa.
Mm.
So kidogo kwa ufupi maelekezo ya hizi. Hizi unauza au
Kimsingi ni kwamba kwa sababu mimi nafanya sana harusi na nini na ilionekana kuna demand ya watu kupata vitu vizuri, na unajua bwana, ukiangalia mimi nimeshinda tu juzi tuzo yake ya Male Stylist Personality of the Year.
Okay. Nishike shika.
Eh, nishike?
Mm.
Yes, this is my trophy. Nimeshinda juzi kutoka Swahili Fashion. Kwa hiyo ni kwa sababu na mimi kwenye kutupia si haba.
Okay. Aha.
Umeona sasa hii maharusi wengi wakiwa wanakuja kufanya inquiries hapa kuhusiana na masuala ya harusi na nini, pia wanakuwa wanaomba ushauri kwenye masuala ya mitupio.
Mm.
Kwa hiyo nikasema nasogeza hii huduma. Kwa hiyo akija hapa unaweza ukanikosa kama MC GARA B, lakini ukapata huduma ya suti kali, sawa, ukapata huduma ya mashati mazuri, ule muonekano, mpango mzima, basi unapatikana hapa pia kwa GARA B.
Okay.
Ndio maana kuna brand inaitwa GBL. Hii GBL stand for Got a Best Look.
Aha.
Yes, got a best look.
Lakini naona ni nguo za kiume tu, vipi kuhusu maharusi?
Maharusi, abi harusi unamaanisha?
Eh.
Mabi harusi hapa kiukweli hapana, labda tu kama akiamua naye kuvaa suti.
Mm. Mzee una tuzo nyingi sana hapa.
Mm, of course yes, ninazo.
Eh? Ofisi imejaa tuzo kweli kweli.
Yes, na tuzo za kutosha kabisa, na hii ni kwa East Africa Entertainment Awards.
Hiyo ya juu hapo ilikuwa ni okay, mwaka gani?
Yes, hii ya mwaka 2000, hii ya mwaka 2023.
Okay, hii ni consumer.
Yes, hii ni consumer, kuna consumer pale, kuna za Dina Marious, nyingine ni certificates of appreciation nimezipata, kuna YouTube pale, so unyama ni mwingi sana.
Okay. Mm. Okay. Hii ni ofisi ya GARA B. Ofisi ya GARA B bwana, bonge la ofisi Mlimani City. Inaonekana ni expensive. Eh?
Wewe
Pengine hii ni ofisi expensive ya MyMC Tanzania namba moja ama
Hayo nasikia tembeleza wengine.
eh? Ofisi kubwa sana la iko maeneo ya Kishua.
Eh, sijatembelea maeneo mengine nao kwa sababu tu unajua GARA B ni brand kubwa na ina wateja wengi, na mimi nafanya vitu vingi ukiacha UMC, kwa maana hiyo ili waweze kunifikia kwa urahisi, lakini pia pamoja kufanya biashara, tuna negotiate biashara hapa, tunakuwa comfortable.
Eh?
Kwa hiyo hapa anaweza akaja CEO wa bank, tuka close biashara hapa, anaweza akaja mheshimiwa waziri hapa, wanakuja viongozi kibao tu hapa kwa ajili ya vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hata mwananchi wa kawaida anaweza akaja akawa comfortable, lakini pia inaonyesha kwamba thamani pia kujipandisha ile brand, unaona kabisa kwamba you deserve, you worth.
Lakini wateja wasiogope lakini bei.
Ah, usiogope, usiogope,
Maana tunajua muonekano wa eneo pia unaogopesha wengine.
usiogope, usiogope.
Eh?
Karibu Zabibu TV, kitovu cha habari, biashara, matangazo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka hapa Zabibu TV. Jina langu ni Jolinga Fredrick na asante.